Narudia tena kusema, maisha haya tunayoyaishi wote tunayaishi. Hali hii ya uchumi wote tunaipitia. Lakini kwenye hali hii ya uchumi kuna watu watulivu wametulia. Kwenye hali hii ya uchumi kuna watu wanalia, wanapiga kelele, wanaomboleza. Wewe uko pande gani? Uko pande gani? Maana kinachomtofautisha anayelia na kuomboleza na yule aliyetulia ni imani. Katikati ya hali mbaya, katikati ya ugumu wa maisha, Yesu alikuwa amelala usingizi.
Oh yes.
Haukuwa usingizi wa kawaida, ulikuwa usingizi. Maana Biblia inasema wakaenda kumwamsha. Imagine chombo kinapigwa kinataka kudumbukia majini, mwingine anakoroma. Hii ilikuwa ni imani ya hali ya juu. Ninakutabiria mwaka 2013.
Oh yes.
Wakati wengine wanalia kwa sababu ya magonjwa ya upweke, kwa sababu ya umaskini, wewe utalala usingizi.
Oh yes, oh yes.
Hivi jamani, na watu humu kanisani nasema wewe utalala usingizi katika jina.
Oh yes.
Na unajua alipomwamsha Yesu aliwaambia nini? Naomba mnisikilize. Walipomwamsha Yesu aliwaambia, enyi wenye imani haba, nitakaa nanyi mpaka lini? Enyi wenye imani haba, nitakaa nanyi mpaka lini?